Hello guys, assalamu alaikum. Welcome again katika channel yetu ya The Local Eaters. Leo kutakuwa na upishi au recipe au secret recipe, my secret recipe ambayo ukipika mkate wako, maandazi yako yanakuwa kama vile sponge. Ushaikula andazi liko namna hiyo au mkate uko namna hiyo? So watch the video. This is the secret recipe. Inahitaji vitu viwili tu, ngano na maji. Khalas. Bas guys, just fanya hivyo and utakuja kunipa feedback baadaye. Kwa kama unavyoona hapo, kwa sababu nilikuwa napika mkate kidogo tu kwa ajili ya kuwaonyesha, and the other nini mchanganyiko uliobakia nikautumia kwenye kupika maandazi. Kwa utahitaji vijiko vitatu au viwili vikubwa vya chakula na maji yako, na kwenye kukadiria kama unavyoona hapo, ikiwa mzito sana hata kuchemka hauwezi, waongeza maji. Umeona? Kwa just follow the recipe. Yani ni rahisi, hakuna eti akili sana, hapana. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako ukawa mzito, endelea kuchanganya, endelea kuchanganya, kwa sababu ngano ina tabia kujiweka madonge madonge au mabuje mabuje. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiwa na hiyo whisk ya mkono kuweza kuchanganya mchanganyiko wako, na pia usiweze kuungua na mabuje ya uji. So utachanganya hivyo mpaka uchemke mchanganyiko wako. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu unaiva na ni mzito, nikaongeza maji kidogo. Jamani guys, msiache kusubscribe, kulike the video, kushare na marafiki zenu na ndugu zenu, kuambia hii secret recipe. Sharing is caring, kama mimi nilivyoshare na nyinyi. Oh my god, fanyeni hivi, mtakuja kuniambia, utakuwa na mkate mzuri mlaini kama sponge na wenye ladha nzuri sana. Khalas. Kwa msiache kusubscribe, like the video and turn the bell yako ili uweze kupata notification kila nikiwa na upload video kwenye channel yetu ya YouTube. Sorry guys, nilikuwa busy kidogo na school. Now I'm back ready to be consistent na kupost video kwenye channel yetu ya YouTube. After that, this video nitapika mkate iwe as a proof ni namna gani ya kuweza kuchanganya mchanganyiko wako huu ambao ni secret ingredient kwenye kupika mkate au hata chapati. Jamani, nimesahau kuambia hata chapati. Bye guys.